Hello, hello. Karibu tena ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel hii ya Mwaila Online. Ninakushukuru kwamba umekuwa ni mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa channel hii ya Mwaila Online. Na ninakushukuru kwamba umeendelea kutufuatilia kwa maana ya kusubscribe, lakini kulike pamoja na kucomment. Na ninakushukuru kwa kufanya hivyo, lakini pia nikuhimize wewe ambaye bado na unaitazama video hii, kama bado hujasubscribe na kulike pamoja na kucomment, lakini zaidi kusubscribe ili uendelee kupata video zetu zingine kwa kadri tunavyoziweka, basi nikusii na nikuombe kufanya hivyo, kubonyeza alama nyekundu hapo chini, na kwa kufanya hivyo utakuwa unatupa morali na hali ya kuendelea kuweka video zingine nyingi ambazo zina mafundisho kadha wa kadha. Na leo ninakualika tena tuungane tuwe pamoja katika channel hii. Na leo ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakuletea mbinu 12 za kuyafikia mafanikio yako. Mbinu 12 za kuyafikia mafanikio yako. Mbinu ya kwanza ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ni kuanza kidogo. Mbinu ya pili ni kukubali kukua. Mbinu ya tatu ni kuwa na akiba wakati wote. Mbinu ya nne ni kukubali kuishi leo ama kuishi leo. Mbinu nyingine ni kujipa likizo. Mbinu nyingine tutakayojiangalia katika mbinu hizi 12 ni kujifunza kujali. Mbinu nyingine kati ya hizo mbinu 12 tutakazoziona katika video yetu ya leo ni kuyafurahia yale uliyoyapata. Lakini mbinu nyingine ni kuto kujaribu kuweza kila kitu. Na mbinu nyingine ni kujifunza kutafakari. Na mbinu nyingine itakuwa tutaiangalia itakuwa inazungumzia kuweka mipango thabiti. Na huenda nisiende kwa mtiririko huo niliokutajia, lakini cha msingi leo ninakuletea mbinu 12 za kuyafikia mafanikio yako. Mbinu ya kwanza nimesema ni kukubali kuanza kidogo. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kila mmoja anapoanza aidha ni mwaka ama ni umeshauanza mwaka, uko katikati ya mwaka, uko robo ya mwaka, uko nusu ya mwaka ama uko mwishoni mwa mwaka, lakini kuanza kuweka mipango au kuwa na malengo ni jambo la msingi na jambo la muhimu ili uweze kutimiza mipango yako. Lazima uwe na malengo. Sasa unapokuwa na malengo, lazima uwe na mbinu za kuyafikia. Kuweka malengo ni jambo moja, lakini kuyafikia malengo ni jambo lingine, na ni jambo lingine tofauti kabisa. Lakini sasa leo mimi ninakuletea mbinu 12 zitakazokuwezesha ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kuyafikia malengo yako. Mbinu 12 zitakazokuwezesha kuyafikia malengo yako. Naam, ndugu mtazamaji, ni kwamba nimesema mbinu ya kwanza itakuwa ni kuanza kidogo. Nimesema mbinu ya kwanza ni kuanza kidogo. Ndugu mtazamaji, unapoanza kuweka mipango yako au unapoweka mipango yako ama malengo yako, weka mipango mikubwa. Weka mipango mikubwa. Usiweke mipango ambayo ni kama unahofia kwamba ukiweka mikubwa pengine hautafikia ama unaogopa kushindwa kuifikia hiyo mipango yako. Unapoweka mipango, weka mipango iliyo mikubwa. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwamba unapoweka mipango mikubwa, kubali kuanza kidogo. Watu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini baadaye kadri siku zinavyokwenda ule mbuyu ukawa mti mkubwa ambao Ndani yake ndege na vitu vingine na shughuli zingine za kibinadamu zinaweza kuendelea. Wengine wanaweka humo mizinga ya asali na shughuli zingine kadha wa kadha, lakini unapouona au ile mbegu ya mbuyu inapoota inakuwa kama ni jani tu la mchicha, lakini kadri siku zinavyokwenda, kama ninavyosema, ule mbuyu unaenda unakuwa mti mkubwa. Kwa hiyo ni ile hali ya kukubali kuanza kidogo. Weka mipango yako mikubwa, lakini kadri unapoanza, kubali kuanza kidogo. Weka mipango mikubwa, lakini kubali kuanza kidogo. Hakuna kitu duniani ambacho kinaonekana kina ukubwa namna ile. Na kuna msemo mwingine wenzetu wanasema hivi, Rome was not built on a one day, yani kwamba mji wa Roma haukujengwa kwa siku moja, ni kulikuwa na harakati za kujenga, leo hapa kesho pale, mwisho wa siku zinaonekana ni ngome imara. Kwa hiyo hata miji leo hii tunayo mifano ya miji kadha wa kadha ambayo imepiga hatua. Hata katika miji yetu tunashukuru Mungu, katika nchi yetu ya Tanzania miji karibia kila mahali unapokwenda unaona kabisa miji imekua, miji imetanuka, miji imeongezeka, lakini haikujengwa siku moja. Kuna mahali hata wewe mwenyewe unafahamu, watu wengine walikuwa wanaona kama ni mashamba, lakini leo hii ukienda ni makazi ya watu. Na ndio maana unapokuwa na nafasi fulani ya kufanya jambo fulani, usipende sana ule muda wa kusubiri subiri. Anyway, lakini ninachosema ni kwamba ni kuanza kidogo. Mji unaoona ni miji mikubwa, miji kama mji wa Dar es Salaam na miji kama ya Mwanza na miji mingine ambayo inaonekana ni mikubwa, lakini haikuanza vile ilivyo leo. Hata takwimu ambazo tunazipata za sensa, takriban sensa ya mwaka jana 2022, tunaona watu tunazidi kuongezeka kwa kadiri siku zinavyokwenda. Hatuongezeki mara moja, tunaongezeka kwa kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo siku zote ili uweze kuyafikia mafanikio yako makubwa, kubali kuanza kidogo. Unapokubali kuanza kidogo, na kuhakikishia ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel ya Mwaila Online kwamba na uhakika siku moja utayafikia malengo yako makubwa. Lakini mbinu namba 2 nimekuambia ni ile hali ya kukubali kukua. Kuanza kidogo, weka mipango mikubwa na kubali, anza kidogo, lakini uwe na ile hali ya kukubali kukua. Kuanza kidogo sio tatizo, lakini tatizo wakati mwingine linakuwa ni pale ambapo mtu hawezi kukubali kukua, kuenda hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata mtoto mdogo anapozaliwa, anazaliwa akiwa mdogo, lakini kwa sababu ndani yake kuna ile hali ya kukua, anazidi kukua. Kwa hiyo lazima ukubali pia kukua. Umeanza kidogo ndio, lakini usibakie, usikubali hata mara moja kuendelea kubakia na kile kidogo. Jitahidi uone kwamba kama nimeanza na hiki, nimeanza nacho tu kama mwanzo, lakini naamini kesho nitafikia malengo yangu makubwa. Kwa hiyo kubali kukua. Lakini mbinu ya tatu, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nimesema ni ile hali ya kuwa na akiba. Kubali kuweka akiba wakati wote, kuwa na akiba wakati wote. Na hapa nazungumzia akiba katika nyanja zote, kwa maana nyanja ya pesa, kwa maana kuwa na akiba ya fedha ni jambo jema, ni jambo kubwa. Lakini hata akiba ya mahusiano na watu wengine, akiba ya maneno yako, unazungumza nini ukiwa na wenzio, unazungumza nini katika jamii, hiyo itakusaidia sana ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika safari yako ya kuyaelekea mipango yako mikubwa ambayo umejiwekea. Kuwa na akiba katika fedha ni jambo la msingi, kwa sababu na wakati mwingine nimekuwa nikisema kwamba unapotoka leo unaenda unafikiria umeingia katika shida, unafikiria kumkimbilia mtu fulani akusaidie. Kwa nini unaamini yule mtu fulani atakusaidia? Ni kwa sababu unaamini huyu mtu lazima atakuwa na akiba wakati wote. Sasa wakati huo wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini sasa kwamba hata wewe unaweza ukageuka au ukageuza watu wakakukimbilia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una ile hali ya kuweka akiba. Kwa hiyo akiba ya fedha ni jambo la msingi, lakini pia nimesema akiba ya mahusiano pamoja na maneno unayoyazungumza.
Wakati mwingine tumeona pia wanasiasa unakuta anasema labda anakisema chama fulani vibaya, lakini mwisho wa siku anajikuta katika harakati za maisha anahamia chama kile. Sasa kama alizungumza vibaya kwenye kile chama, na pengine watamsafisha la wataweza kumsafisha, lakini inabakia katika akili na kumbukumbu za watu kwamba mtu huyu aliwahi kuzungumza jambo hili na lile, na leo hii sasa pengine jambo lile lile alilozungumza leo hii pengine ameligeukia. Lakini akiba kama nilivyosema, pia akiba katika mahusiano na watu, ishi na watu vizuri, itakuwa ni akiba yako. Watu wengine wanakwambia na ni kweli kuna watu wengine wamepata mtaji tu kwa sababu ya mahusiano mazuri na watu wengine. Na hiyo, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nakwambia itakusaidia hata wewe katika kuyatimiza ama kuyafikia malengo yako. Kwa hiyo jitahidi sana wakati wote kuwa na akiba katika mambo yako yote unayoyafanya. Ishi na watu vizuri, itakuwa ni akiba yako ya baadaye unapoingia katika shida, unapoingia katika uhitaji wa hali na mali, watu wanaweza kukusaidia kwa sababu wanajua ndio huyu ndugu ama huyu jamaa kwa kweli mahusiano yake ni mazuri na watu wengine. Na watu wengine pia wamepata hata muunganiko pengine hata wa kupata mitaji ama kazi kwa sababu ya akiba ya mahusiano walionayo na jamii ama na watu wengine. Kwa hiyo jifunze wakati wote kuwa na akiba. Hiyo ni mbinu nyingine bora kabisa ya kuyafikia malengo yako. Lakini mbinu nyingine ya kuyafikia malengo yako, ndugu mtazamaji wangu, ni kwa kujipa likizo. Jipe likizo. Naam, no, nikisema likizo kwa wale wafanyakazi wa kuajiriwa, wao hakuna tatizo katika hilo, wanafahamu likizo zao zinaanza wakati gani na zinaishia wakati gani. Lakini ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikwambie hata wewe ambaye unafanya shughuli zako binafsi ama shughuli za ujasiriamali na mambo mengine, jifunze kujipa likizo. Umeweka mipango yako mikubwa, ndio unataka kuitimiza, pengine kama nilivyosema inaweza kuwa ni mipango ya muda mfupi, miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja, ama ikawa ni mipango ya muda mrefu zaidi. Lakini katika kuiendea ama katika harakati zako za kupambana ili kutimiza mipango yako, basi nikwambie ndugu mtazamaji, jifunze kujipa likizo. Likizo ni jambo la msingi sana katika shughuli yoyote unayoifanya. Naam, na nasema jambo la likizo kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya kazi kwa muda wote. Yaani binadamu siku zote ili uendelee vizuri ni lazima uweze kuwa na muda wa kubadili mambo mengine, kubadili mazingira. Tumeona wenzetu kutoka katika nchi kadha wa kadha, hasa katika utalii. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajipa likizo, wanakuja katika nchi zetu kutazama na kuangalia. Kwa kufanya vile, hawa watu haimaanishi hawana shughuli za kufanya, haimaanishi hawana mipango ya kufanya. Wanayo mipango mingi ya kufanya, lakini kwa sababu katika ratiba zao za kuyatenda, za kuyafikia malengo yao, wamejiwekea na jambo linaloitwa likizo. Basi wanapanga safari hii au mwaka huu nikatembelee Afrika, nikatembelee mahali pengine. Kile kitendo cha kwenda, cha kubadilisha mazingira, cha kubadilisha jiografia, kinakujenga hali ya uwajibikaji katika shughuli ambayo unaifanya ama katika mipango ulionayo. Huwezi kufanya mambo Januari mpaka Disemba unafanyaga, yani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 umeinamia katika jambo hilo tu. Huwezi kuinuka, huwezi kuangalia watu wengine wanafanya nini. Pengine kuna watu wanafanya kitu kama hicho hicho ambacho unataka wewe kukifikia ama kukifanikisha, lakini kuna watu wengine pengine wamekutangulia kukifanya. Sasa wewe unaweza ukaenda pia, ukaenda ukakubadili mazingira, ukaenda ukajifunza. Sasa kama huna muda, hauna hali ya kujiwekea likizo ndani yako, hautapata muda wa kujifunza, hautapata muda wa kupata hiyo break, hiyo likizo, hayo mapumziko na kujifunza mambo mapya mahali pe. Na wakati mwingine wengine wanaenda nje na vitu wanavyovifanya, anaenda kuangalia vitu vingine tofauti kabisa na vile anavyovifanya. Hiyo ni nini? Inakujenga, inajenga afya hata ya akili. Unapojipa likizo inakujengea afya ya akili. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unafanya mambo yako wakati wote bila break. Kila kitu lazima kiwe na break. Kuwe na kujipa likizo, unajipa likizo.
Unaenda hata kama ni ndani ya nchi, basi safiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, nenda uangalie huko kuna nini. Hujawahi kufika Mwanza, nenda Mwanza kaangalie mazingira ya Mwanza, mandhari ya Mwanza. Unaishi Mwanza, hujawahi kufika Mbeya, nenda Mbeya. Unaishi sijui wapi, hujawahi kufika huko mikoa ya kusini, nenda kaangalie watu wanaishije huko. Na pengine kwa kufanya hivyo unaweza ukagundua fursa nyingine katika maeneo hayo mapya ambayo unayaendea. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nasema ukweli, unapojipa likizo inakujengea hali na morali ya kuendelea kuifanya kazi yako kwa nguvu na hali zaidi. Lakini mbinu nyingine ya kuyafikia malengo yako katika hizo mbinu 12 ni kwa kujifunza kuyafurahia yale uliyoyapata. Umeanza kidogo, umeendelea kukua, ni mtu ambaye umejiwekea akiba, lakini kama hivyo ninavyosema unajipa likizo. Sasa jifunze pia kuyafurahia yale uliyoyapata katika safari yako ya kufanikiwa. Utafika pointi utakuwa umepata walau kidogo, hujafikia malengo yako, lakini at least unayaelekea. Basi jifunze kuyafurahia yale uliyoyapata. Lakini mbinu nyingine kati ya hizo mbinu 12 za kuyafikia mafanikio yako au malengo yako ni kwa kuyachukulia mambo kwa urahisi. Umejifunza kuyafurahia yale uliyoyapata, lakini umejipa likizo akafanya mambo yako, lakini pia ni kwamba unapaswa kuyachukulia mambo kwa urahisi. Na ndiyo maana katika mbinu ya kujipa likizo nimekwambia unapaswa kujipa break, kujipa likizo. Sasa unapojipa likizo, kwanza ni katika hali hiyo hiyo ya ndani yako kuyachukulia mambo kwa urahisi. Wanasema usichukulie, na nasema usichukulie mambo serious sana. Usiyachukulie mambo kwa ugumu namna ile. Don't take things too serious. Take some time, take things easy. Yachukulie mambo kwa urahisi, yaone yanawezekana. Ona kwamba yanawezekana. Na kwa kweli ukiwa na mtazamo huo kwamba unaona kwamba mambo yanawezekana, hautayafanya kwa ugumu, hautayaona kwa ugumu, kwa sababu mwisho wa siku unapoona mambo ni magumu, mipango umeweka ni mikubwa, alafu unakuwa unayaona sasa nitafikiaje, hivi nitaweza kweli? Sasa kwa namna hiyo unaweza kutengeneza kitu kingine ambacho kimsingi kinaweza kukuondoa katika ule mstari wako wa kuyafikia malengo yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba yachukulie mambo kwa urahisi. Na ninaposema yachukulie mambo kwa urahisi, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba haimaanishi kwamba ulegee, lakini yaone mambo yanawezekana. Ndio maana yangu hasa katika pointi hii kwamba ona mambo yanawezekana. Ona kwamba ninayaweza, ninayamudu. Hii mipango niliyoiweka ninaimudu na nitaifikia. So take it easy. Chukua simple, chukulia serious, lakini huku ukifata hizi kanuni ama mbinu ambazo ninakwambia. Anza kidogo, lakini kubali kukua. Jifunze kujiwekea akiba, akiba katika mambo yote kama nilivyosema, lakini kama nilivyosema jifunze kujipa likizo, lakini jifunze pia kuyafurahia yale uliyoyafikia, hata kama ni kidogo umeanza, lakini unajua kabisa mimi naelekea mipango yangu, naelekea malengo yangu makubwa niliyojiwekea. Kwa hivyo yachukulie, jifunze kuyachukulia mambo kwa urahisi. Usiyafanye mambo kwa ugumu, usiyatengeneze mambo yakawa magumu. Yachukulie, yaone yanawezekana, ni simple kuyafanya. Na kwa namna hiyo, ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikuhakikishie kwamba na ni kweli utaona kwamba mambo yanawezekana na yanafikika. Hakuna mambo magumu duniani, yote yanawezekana. Na kwa kweli mimi naamini katika kila mmoja kwamba kuna jambo anaamini. Unaamini, una imani, unaamini. Wakristo wanajua kabisa Biblia inatuambia kwamba yote yanawezekana kwa yeye aaminie, yote yanawezekana. Na hakuna jambo gumu lisilowezekana au linaloweza kumshinda Mungu. Kwa hiyo wakati unajifunza kuyachukulia mambo kwa urahisi, basi jifunze pia na pengine na kufanya ibada namna hiyo kwamba Mungu, najua nimeweka mipango mikubwa, lakini najua nitaifikia kwa sababu Wewe upo unayeniwezesha na wengine kwa imani yako kwa namna yoyote, lakini jifunze kuyachukulia mambo kwamba yanawezekana, unaweza kuyafikia. Lakini mbinu nyingine, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba unapaswa kujifunza kujali. Naam, nimesema jifunze kujali. Jifunze kujali. Kuwa ni mtu ambaye unaweza kujali watu wengine. Jali wafanyakazi wako unaofanya nao kazi, jali bosi wako unayefanya naye kazi, jali watu wengine ambao wanakuzunguka katika hiyo kazi. Ni kazi ya kuajiriwa, una mipango ya kuifanya katika ubora huo, una malengo yako katika shughuli zako binafsi, lakini jifunze kuwajali watu wengine. Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi peke yake, hayuko duniani kote. Huwezi kutuma pesa zikaenda kila mahali. Lazima ufanye watu, uintegrate, yani lazima uwe na muunganiko, uwe na integration ya watu, uwe na muunganiko wa watu, watu wakubwa siku zote, watu wanaokuwa wenye mipango mikubwa lazima wawe na watu wa kufanya nao kazi. Sasa wewe una mpango wa kuwa na magari ya biashara 10, 20, unadhani utaendesha mwenyewe? Hata kama unataka kuyakumbatia mwenyewe huwezi. Lazima utajiri watu. Katika magari 20 utakayokuwa nayo yakiwa ni ya biashara, basi ujue utakuwa na madereva 20. Utakuwa na makondakta hivyo hivyo, pengine katika idadi hiyo hiyo na watu wengine. Kwa hivyo jifunze kujali watu wengine. Kiwe ni kitu ambacho kiko ndani yako. Hata kama kiko ndani yako, ndio maana nimekuambia jifunze kujali watu wengine. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hauwezi kujali watu wengine, hauwezi kuwakubali watu wengine. Haimaanishi uwaamini watu 100%, lakini ninachomaanisha hapa ni kwamba hakuna binadamu anayeweza kufanya kazi peke yake. Wanasema, kuna msemo wanasema, ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe. Ndio, ukitaka kwenda haraka utaenda mwenyewe, lakini utachoka, huwezi kufika mbali. Lakini ukitaka kwenda mbali lazima uende na watu. Wanasema if you want to go far, go alone. If you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. Yani kama unataka kwenda katika viwango vikubwa, malengo makubwa, lazima uende na watu. Kwa hiyo jifunze kujali watu. Hakuna binadamu aliyekamilika, that's okay, ni kweli ndio, lakini usipowajali hao watu, usipokaa nao, jifunze kuishi kukaa nao kwa akili. Jifunze kukaa nao kwa akili, lakini kwa kuwajali. Mwisho wa siku wageuze wawe ni rafiki zako. Watu ambao hata pengine wanaonekana ni adui zako, wewe jifunze kukaa nao, jifunze kuwajali, kwa sababu hata katika uadui wanaofanya, lakini kama utakuwa ni mtu ambaye umejifunza kuishi nao, kukaa nao, basi ninakuhakikishia ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba hata katika yale machukio wanaokuchukia, basi itakuwa ni rahisi pia hata kujua na pengine hata kuwakwepa, kujua ni jinsi gani pengine wana nini, kwa sababu uko nao karibu, unawajali. Lakini jali watu, uwe ni mtu ambaye unaweza kujali watu. Kama nilivyosema, kama wewe ndio mwajiri, basi jali hao wafanyakazi wako. Lakini kama wewe pia ni mwajiriwa, pia wewe na wewe pia jali hiyo kazi. Naam, nasema na nimesema huko nyuma kwenye video zingine kwamba mambo kadhaa au sababu kwa nini watu wengi hawana vipato endelevu. Nikazungumza habari ya dhuluma. Sasa kama wewe ni mtu uliyeajiri watu wengine alafu unawadhulumu, unawakanyaga, unawapa mishahara pengine kwa kuchelewa, wamekufanyia kazi nzuri lakini unawachelewesha mishahara yao. Sasa hiyo ni kama dhuluma. Wanasema haki wakati mwingine iliyochelewa ni sawasawa na haki iliyopotea. Umewafanya watu waishi kwa tabu kwa sababu ya kuwadhulumu, kuwapa haki yao pengine kwa wakati. Litakuwa sio jambo jema, na hiyo inaingia kwenye dhuluma. Sasa kama ni dhuluma, watu wanaponungunika, huwezi kuwa na kipato endelevu, kama nilivyosema kwenye video mojawapo huko nyuma kwamba kwa nini watu wengi hawana vipato endelevu. Kwa hiyo uwe ni mtu unayeweza kujali, lakini wewe pia ambaye ni mwajiriwa, mfanyakazi, umeajiriwa na huyo bosi wako kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo biashara, kuwa ni mtu ambaye unaweza kujali hiyo kazi. Usijali tu kwa sababu unajua mwisho wa siku bosi atanipa mshahara, nifanye nisifanye, ama wengine wanafanya sarakasi zingine, wanamaanisha wanafanya mbinu zingine ambazo kimsingi inakuwa ni dhuluma. Unamdhulumu huyo bosi wako kwa kuto kutimiza kazi kwa ufasaha, ama unamuibia. Wako watu wengine wanaona wizi siku hizi katika hizi kazi mbalimbali kama kwenye maduka na nini, watu wengine wanasema anaiba kijanja, anamkanyaga bosi kijanja.
Sasa hiyo bado pia ni dhuluma. Dhuluma ni dhuluma tu, hakuna dhuluma ya kijanja wala dhuluma ya nini. Kama unamkanyaga mtu umemkanyaga tu. Hakuna kumwekea mtu mguu. Wanasema mtu amekukanyaga alafu mwingine unamwambia bwana umeniwekea mguu, mwambie tu umenikanyaga. Kwa hiyo kukanyaga ni kumkanyaga mtu, ni kumkanyaga tu. Usiwe ni mtu ambaye unakanyaga watu wengine. Nimesema kama ni bosi, timiza wajibu wako sawasawa kwa wafanyakazi wako. Wajali wafanyakazi wako, jua kwamba bila wao huwezi, kazi zako haziwezi kwenda. Lakini pia na wewe mfanyakazi ama nyie wafanyakazi, fanyeni kazi kwa kuijali hiyo kazi, kwamba mnajua kabisa kwamba kula kwetu, mshahara wetu, familia zetu zinaendeshwa kupitia kazi hii ambayo tunaifanya katika kampuni hii au katika biashara hii. Sasa lazima mjali, huwezi tu kwa unafanya tu kwa sababu unajua utapata mshahara na unajua fika kwamba biashara hiyo ndio inayokulipa, ndio inakulipa wewe, inamlipa huyo bosi wako, lakini inalipa hata kodi zingine, inalipa TRA, inalipa pango, inalipa pengine na kodi zingine, unafahamu. Sasa uifanyi kwa moyo, uifanyi kwa muda, kwa namna inavyostahili kuifanya, lakini wewe unataka tu upate haki yako ya mwisho wa mwezi, upate mshahara wako. Hapana, haiwezekani ikawa hivyo. Kwa hiyo napozungumza habari ya kujali, jifunze kujali. Unapoweka mipaka, hapa nimezungumzia pande zote, lakini hasa mada hii inazungumzia kwa mtu ambaye amejiwekea mipango, anataka kuyafikia malengo yake makubwa. Lazima uwe ni mtu ambaye unajifunza kitu cha kujali watu wengine, itakusaidia sana. Lakini mbinu nyingine katika kuyafikia malengo yako, mbinu katika hizo mbinu 12 ni kwamba unapaswa usijaribu kuweza kila kitu. Naam, nimesema usijaribu kuweza kila kitu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni kwamba naposema usijaribu kuweza kila kitu ni kwamba ni kweli nimesema pia katika video moja huko kwamba mbinu ama alama 5 za watu wanaofanikiwa, nikasema mojawapo ni watu ambao wanajaribu mambo, anajaribu jambo hili, anajaribu jambo lile, anajaribu jambo hili, anajaribu jambo lile. Lakini mwishoni mwa ile video nili katika kuielezea point hiyo nikasema mwisho wa siku atakuja atagundua kwamba kuna katika yale aliyoyajaribu basi kuna jambo hili anaweza akalizingatia na akalifanya kwa weledi. Kwa hiyo hata katika mbinu hizi nasema kwamba sasa usijaribu kuwa mtumwa wa mambo yote, kuweza mambo yote. Hata Biblia inasema kwa wale ambao ni Wakristo kwamba inatuambia jaribuni mambo yote lakini lishikeni lililo jema. Kwa hiyo kujaribu, kitu cha kujaribu sio dhambi. Kujaribu sio dhambi, ni mbinu bora ya kupata uchaguzi wa kushika lililo bora. Kwa hiyo jaribuni mambo yote lakini lishikeni lililo bora. Kwa hiyo unajaribu, lakini mwisho wa siku unakuja unazingatia jambo moja kwamba mimi sasa naona nitazingatia jambo hili, nitafanya biashara, nitafanya jambo hili, nitafanya kitu hiki, nitajikita katika vitu vya electronics, nitajikita katika mambo ya kuuza bidhaa, kwa maana ya kujumua na kuuza. Mimi bwana nimeona naweza kumudu kuwa na kiwanda cha kutengeneza bidhaa. Basi shika jambo hilo na kuhakikishia kwamba utafanya vizuri kama nilivyosema hata kwenye video zingine. Kwa hiyo usijaribu kuweza mambo yote. Mimi nitaweza kuwa nafanya kazi huku, nitakuwa naweza na kufanya kazi huku. Haiwezekani, haiwezekani. Ni uweze kustiki kwenye jambo moja, ubakie kwenye jambo moja. Jaribuni mambo yote, lishikeni ndio jema. Jaribu mambo mengi, lakini mwisho wa siku bakia na jambo moja kwamba kazi ya photographer hii naona itanitoa. Huu muziki mimi nikiimba naona kama watu wanabarikiwa au naona kama watu wananielewa. IFC ngoja ni stick kwenye muziki. Wakati huo ulikuwa unajaribu pengine kuigiza kama mwigizaji, unajaribu muziki, unajaribu mpira. Sasa unaona kwenye mpira huko pengine hata umri umeshakwenda. Sasa nikiendelea kung'ang'ana nitaendelea kupoteza muda. Sasa bana mimi najikita kwenye muziki. Kwa sababu naona naweza kuimba vizuri, watu wananielewa. Basi imba. Ingia kwenye muziki sasa, tafuta watu ambao wapo huko, jinoe na watu hao wakuinue, ujue wanafanya nini, wao wanatumia mbinu gani mpaka wamefika katika viwango vile ambavyo unaona wamefika katika hilo jambo ambalo umelichagua. Kama ni kwenye biashara basi unajua sasa umeingia kwenye biashara, basi sasa tafuta mbinu zinazowafanikisha wale waliopo kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku usijaribu kuwa ni mtu unayeweza kila jambo. Hicho kitu Kitakukwamisha. Lakini mbinu nyingine katika hizo mbinu 12 za kuelekea ama za kuyafikia malengo yako ni kusema na kucheka mwenyewe. Sema na cheka mwenyewe. Naam, ndugu mtazamaji, sema na cheka mwenyewe. Kwa nini useme na ucheke mwenyewe? Ndugu mtazamaji, jifunze na hapa namaanisha jifunze kucheka mwenyewe na kusema mwenyewe. Naposema kusema na kucheka, nadhani utanielewa. Binadamu hawezi kukusemea mambo mazuri ya kwako. Binadamu wanaweza kusema huyu jamaa siku akifa tumzikaje vizuri. Hiyo watakusemea, watakusemea, watapanga, pengine wanafikiri hata kukununulia pengine sanduku zuri zaidi, lakini hawawezi kukunenea kwa habari leo unawezaje kufanikiwa. Amewahi kuimba hata msanii mmoja katika wale wasanii wa nyimbo za zamani, anasema kwenye msiba watu wanaonyesha ufahari, lakini wakati ndugu anaumwa yuko hospitali hakuna anayejali. Lakini ukishafariki basi watakusindikiza. Watakusindikiza watu ambao wewe fikiria hospitali walikuwa wanakuja watu, alikuwa anakuja mtu mmoja, walikuwa wanakuja watu wawili, lakini siku ya msiba wako wanakuja watu wamejaa hivi, yani hata kutoka mbali. Lakini wakati unaumwa alikuwa anakuguza mke wako, alikuwa anakuguza watoto wako, ama ulikuwa unajiuguza mwenyewe. Lakini kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu binadamu siku zote watakimbilia mambo mabaya kuliko jambo zuri. Kwa hiyo unaposema jifunze kusema na kucheka mwenyewe, namaanisha kwamba ukiwa bado unaishi, ukiwa bado unaisikiliza video hii, jifunze kusema na kucheka mwenyewe. Kwa maana ya kusema, sema mwenyewe kwamba mimi ni mtu niliyefanikiwa. Jifundishe kujisemea mwenyewe. Jisemee mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kusemea mambo mazuri. Mambo mabaya yanakuja by default. Ninaposema by default, yanakuja yenyewe tu. Watu watakusemea, watakusema tu mambo mengi, pengine mengine hata wewe mwenyewe ukiyasikia unacheka kwamba hivi ni kweli wanachosema, mbona mimi hayo mambo siyatendi? Lakini ndio wamesema watu kukuzuia mambo mabaya watu sio kazi, watasema mambo mabaya, lakini kukusemea mambo mazuri, rafiki yangu, ni lazima uchukue muda wa kujisemea mwenyewe. Kwa hiyo jisemee mwenyewe kwamba mimi ni mtu ambaye nimefanikiwa, mimi sio mtu wa madeni. Mimi ni mtu ambaye ni mtu na malengo yangu, ni mtu mkubwa. Mimi sio mtu wa kufeli. Mimi sio mtu wa hohehahe, wanasema hivyo. Jifunze kujinenea mwenyewe. Wanasema hata Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo, yani ujionavyo ndani yako hivyo ulivyo, ndugu mtazamaji, ndivyo ulivyo. Sio wanavyokuona watu wengine. Vile unavyojiona wewe nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo sasa jisemee mwenyewe. Jifunze kujisemea mwenyewe na kucheka, furahi mwenyewe. Saa zingine stress wakati mwingine zinaondoka tu kwa mtu kufurahi na kucheka. Sasa usisubiri sana watu wakuchekeshe. Of course ukiwa na vitu unaweza kukufurahisha na kukuchekesha, basi vitafute pia vikufurahishe, vikuchekeshe, lakini jisemee, jifunze kujisemea mwenyewe. Na naposema kujisemea na kucheka mwenyewe, namaanisha pia hata katika jambo la ndani, jifunze kujijengea imani mwenyewe. Hata maombi, watu wanasema atakuombea, tunakuombea bwana, pole sana tunakuombea, lakini how sure, una uhakika gani kwamba wanakuombea kweli? Watu wakifika nyumbani kwao wana matatizo yao. Wanakula ugali, wanalala, wana ya kwao na wao yamewazidi. Wewe umesema, umesikia tu umesema tutakuombea. Hapana, omba mwenyewe, piga magoti mwenyewe. Kama ni ibada fanya mwenyewe. Kama ni swala tano, fanya hizo swala tano mwenyewe, usubirie mtu mwingine akufanyie. Ni Mkristo, fanya ibada mwenyewe, usisubiri mtu mwingine akufanyie. Watu wengine wanapokuombea iwe wanakuongezea, lakini sio umekaa unasema wananiombea. How sure? Una uhakika gani kwamba wanakuombea? Watu wanaweza kusema tu, na ni huruka ya watu kusema tu tunakuombea, tunakuombea. Hata kwenye salamu watu wanasalimiana wengine mpaka wanaulizana mnakula nini? Sasa ukimwambia sasa huwa nawaza kwamba sijui ukisema kwamba hatuli sasa sijui atakupa chakula. Lakini ni salamu tu, ni maneno yanaishia hivyo. Unakula nini? Anasema tunakula ugali, tunakula chakula. Sasa je, kama huna ukiwaambia hatuli, sasa sijui kama anaweza kukusaidia. Hamna, ni maneno tu. Vitu vingine ni wewe kuvijenga mwenyewe. Jitafutie mwenyewe, jisemee mwenyewe kwamba mimi Mwailamla ni mtu niliyefanikiwa.
Ni mtu ambaye ninafanikiwa. Mimi fulani ni mtu ninayefanikiwa. Usisubiri watu wengine wakusemee. Lakini mbinu nyingine ya kuyafikia malengo yako au katika hizo mbinu 12 za kuyafikia malengo yako ni kujifunza kutafakari. Nimesema kujifunza kutafakari. Naam. Ndugu mtazamaji, ni kwamba lazima uwe mtu ambaye unajifunza kutafakari. Tafakari kwamba mimi hivi niliweka mipango yangu mwaka jana, je, nimefanikiwa? Au katika mipango ambayo nimeshajiwekea na bado nipo katika muda wangu niliojiwekea wa kutekeleza, je, nakwenda sawa? Wapi nakwama? Ama kitu gani ambacho sijakizingatia vizuri? Ama nahitaji mbinu gani zaidi? Nahitaji maarifa gani mapya? Jambo la kutafakari sio jambo rahisi, na nikwambie hilo ndugu yangu. Wengi tunataka tu kuona mambo yametokea, lakini wengi wanaofanikiwa ni watu wanaumiza sana kichwa. Kwa maana huwezi kuumiza kichwa kama huwezi ukakaa ukatafakari. Utasubiri tu watu wengine watafune mambo wakuletee. Wafanye. Ukiona kitu kizuri ujue kuna watu walikaa mezani wakakitafakari kwamba kinatokeaje, tukifanyaje. Wakati mwingine vingine vinatokea katika mikutano ya mvutano hasa hasa inajumuisha kutafakari za hali ya juu. Kwa hiyo kutafakari sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo mtu anapaswa kujifunza kuwa nalo. Sasa inaweza kawa tafakari ninayozungumza hapa ni tafakari ya mtu binafsi. Jifunze kukaa mwenyewe, saa zingine kaa chumbani kwako, tafakari mambo yako mwenyewe, tafakari mipango yako kwamba hivi kwa nini mimi nimekuwa ni mtu ambaye napitia mambo haya wakati wote? Hivi naweza kufanyaje ili niweze kutoka hapa? Simaanishi uingie katika msongo wa mawazo, namaanisha uwe ni mtu ambaye unaweza kujitathmini, kujifanyia tafakari ya kwako mwenyewe, kuwa nimefikia wapi katika mipango yangu, niko wapi, nilianza kidogo, sasa je, nimefikia wapi, ninakuwa au sikui? Kama ambavyo mkulima ambavyo anapanda mbegu kwa imani, lakini haachi kulitafakari shamba lake. Anaenda anaangalia kama zimeanza kuchomoza mbegu, anaanza kupalilia, anaendelea kulitafakari shamba lake wakati wote. Kwa hiyo na wewe mipango yako jifunze kuitafakari kwa kadri siku inavyozidi kwenda, endelea kuitafakari mipango yako, endelea kujitathmini kwa maana ya kukaa na kuangalia, kutathmini kwamba je, ninakwenda sawa au la. Na hiyo mbinu ukiijenga ndani yako ya kujifunza kutafakari wakati wote, na kuhakikishia ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba utafikia katika vilele vya mafanikio. Na mbinu nyingine na ya mwisho katika kuyafikia ama katika hizo mbinu 12 za kuifikia mipango yako ni kuweka mipango thabiti. Naam, ndugu mtazamaji, kabla ya kuweka mipango thabiti, nimesema ni mbinu ya mwisho, lakini kabla ya mbinu ya mwisho ya kuweka mipango thabiti, mbinu nyingine katika zile 12 ni kujifunza kuishi leo. Jifunze kuishi leo. Hii mbinu nyingine ya mwisho tutaiangalia, lakini lazima pia ujifunze kuishi leo. Hiyo ni mbinu nyingine miongoni mwa zile mbinu 12 ni kujifunza kuishi leo. Jifunze kuishi leo. Nimesema pia hata katika video zingine huko nyuma kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuishika kesho. Lakini pia Waswahili wanasema yaliyopita yamepita, tugange yanayokuja. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa yaliyopita huwezi kuyarudia. Kama jana imepita itabakia kuitwa jana, baadaye itaitwa juzi, baadaye itaitwa wiki ijayo, wiki iliyopita, baadaye itaitwa mwezi uliopita, baadaye utaita mwaka uliopita na kadhalika. Kwa hiyo yaliyopita yamepita, hayawezi kurudiwa. Na Waswahili wakasema msemo mwingine kwamba maji yakishamwagika hayazoleki. Yaani siku iliyopita ni kama maji yaliyomwagika, huwezi kuyazoa. Lakini pia kesho huwezi kuifikia kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kuifikia kesho. Hakuna. Hata wewe ndugu mtazamaji, niambie lini umewahi kuishi kesho?
Unasema tutaonana kesho, mkifika kesho itaitwa leo. Tumefika leo. Kwa nini? Kwa sababu kesho huwezi kuishika. Kama sasa leo ni kesho. Hapana, umeshasema leo. Kwa hiyo haiwezi kuwa tena kesho. Kwa hiyo kesho itaendelea kuwa kesho, haiji kufika. Kwa hiyo jifunze kuishi leo. Yaani leo ndio ulio nayo. Ndio maana watu wengine wakasema leo ni leo. Yes, leo ni leo. Kwa hiyo leo ndio unaishi. Hata kama kuna mambo mengi makubwa yamekuzonga, yamekufika, lakini leo unaweza kuyatatua. Yalikuzonga jana sawa, lakini leo hayawezi kukuzonga tena. Ndio maana wale ambao ni Wakristo wanaosoma Biblia na kuna mahali ukisoma wanakuambia saa ya wokovu ni sasa, sio jana wala sio kesho, ni sasa. Yaani wakati huu ulionao ndio wakati ambao unaweza kubadili mambo, ni wakati ambao unaweza kufanya mipango yako ikawa halisi. Usiseme nitaifanya kesho. Wanasema pia linalowezekana leo lisingojwe kesho, linalowezekana kufanyika leo lisingojwe kesho. Kwa hiyo na ni kweli, kwa sababu kesho haijai kufika. Kwa hivyo jifunze kuishi leo. Ishi leo yako. Nimesema kwenye video iliyopita huko, nimezungumza habari ya kwa ni sababu tatu kwa nini uanze leo. Kwa hivyo jifunze kuishi leo kwenye mipango yako. Hiyo mipango yako fanya bidii ya kuitimiza leo. Weka bidii ya kuitimiza leo. Umeanza kidogo sawa, umekubali kukua sawa, unaweka akiba sawa, unayafurahia yale uliyoyapata sawa, unajipa likizo sawa, unayachukulia mambo kwa urahisi sawa, ndio unafanya tafakari sawa, ndio haujaribu kuweza kila kitu sawa, lakini ishi yote hayo, jifunze kuyaishi leo. Manake leo ndio siku pekee inayowezekana. Usiseme kesho kama nilivyosema, wala usiseme jana. Yaliyopita yakufundishe tu, kama ni somo wewe umepata somo kwamba okay, nilipita njia ile nikateleza, kwa hiyo siwezi kuipita tena, ama nilipita mahali pale, yes, au labda pengine kukopa bila mipango sahihi labda ni kubaya. Ikufundishe tu, lakini ishi leo. Ndio, ishi leo, acha na ya jana. Ya jana yamepita, hayawezi kurudia. Yanakupa tu somo pengine kama navyosema. Ya jana yanaweza kukufundisha, lakini leo unaweza kuyatendea kazi. Yale uliyojifunza jana yatendee kazi leo. Ndio maana nikakwambia jifunze pia kusema na kucheka. Mwenye sema okay, jana nilikosea lakini leo sitokosea. Jifunze, jitamkie mwenyewe. Ukifika ofisini kwako sema jana sikupata faida lakini leo nitapata faida. Ndio, jisemee mwenyewe, jisemee mwenyewe kwamba jana nilishindwa kweli kutimiza kufanya jambo hili lakini leo nitaliweza. Usiseme kesho, kwa sababu kesho hakuna ambaye atajua kama atafika kesho au ataishika kesho. Hata kama utafika haitakuwa kesho, itakuwa leo, haijai kufika. Kwa hiyo jifunze kuishi leo. Na sasa sababu ile ama mbinu ya mwisho ni mbinu ya 12, nimesema ni kujifunza, jifunze kuweka mipango thabiti. Naam, jifunze kuweka mipango thabiti. Yote hayo niliyozungumza mambo 11 ni katika kuelekea kuyatimiza malengo yako. Sasa hayo malengo, ndugu mtazamaji, jifunze kuyaweka yawe ni malengo thabiti. Na naposema malengo thabiti, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba iwe ni mipango inayofikika. Usiweke mipango ambayo kimsingi haiwezi kufikika. Kwa mfano, unapanga unasema mwaka huu nataka kununua ndege 10. Haiwezi kuwa mipango thabiti wakati haujafikia pengine hata katika malengo ya kununua pikipiki au baiskeli. Sio mipango thabiti. Itakuwa tu ni mipango tu. Ni kweli yote yanawezekana sawa, lakini kuna vitu vingine hata wewe mwenyewe unaona kabisa hakiwezekani. Ni mipango unaweka mipango ya nchi nzima, wewe unaweka unataka iwe ya kwako, haiwezekani. Unataka unanueje ndege 10 kwa mfano ndani ya mwaka mmoja, tena unasema mwaka mmoja. Hapo hiyo sio mipango thabiti. Weka mipango thabiti ile ambayo kwa hakika unaamini sawa, hata kama ni mikubwa, lakini iwe ambayo iko ndani ya uwezo wako, ama unaweza kuifikia ukiweka bidii. Kwa hiyo jifunze kuweka mipango thabiti. Usiweke mipango ambayo inakuwa kama hadithi, wanasema hadithi za Abunuwasi. Hapana. Weka mipango ambayo ni halisi, mipango thabiti. Kwa hiyo jifunze kujiwekea mipango thabiti. Haimaanishi uweke mipango midogo. Unasema mwaka huu nataka kununua Mwaka huu mimi nataka kununua, yaani unajiwekea kitu labda cha shilingi 50,000, unasema ndicho ninachotaka kukifikia. Hapana, weka mipango ambayo unaona kabisa kweli ni mikubwa, lakini kama nitaweka bidii basi najua nitaifikia. Nataka kununua pikipiki mwaka huu, ndani ya mwaka mmoja nataka kununua pikipiki. Pikipiki aina gani? Haya, inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa milioni 2.5 au inauzwa milioni 3. Chukua milioni 3 gawanya kwa 12. Unayopata gawanya kwa siku 30. Unajua kabisa okay, kumbe kwa kila siku napaswa niwe natunza shilingi 5,000 ama nataka niwe natunza labda shilingi 10,000. Unajua kabisa inafikika, ndio. Na kwa shughuli zangu 10,000 iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo ndani kama naweka 10,000 10,000 ndani ya mwezi mmoja na shilingi 300,000. 300,000 mara miezi 10 na shilingi milioni 3. Umeshanunua pikipiki tayari. Kwa hiyo okay, kama nikiweka 10,000 10,000 bado kumbe naweza nikafikia kununua pikipiki ndani ya mwaka mmoja. Basi hata nikifeli sana nikapata shilingi 7,000 au 8,000, basi najua bado nitafikia kwenye mipango yangu. Kwa hiyo jifunze kuweka mipango thabiti. Ndio maana yangu, mipango inayofikika, sio ni mradi tu umeweka mipango. Weka mipango mikubwa lakini inayofikika. Ndio. Na jifunze pia kujiwekea mipango katika muda ambao ni halisi. Sasa unajiwekea mpango kama ninavyosema, unajiwekea mpango huo wa kununua pikipiki alafu unajiwekea mwezi mmoja. Sasa rafiki yangu, milioni 3 gawanya kwa mwezi mmoja, maana kila siku sijui unapata shilingi ngapi. Kwa hiyo nao pia unaweza kuwa sio mpango thabiti kulingana na muda ulioweka. Kwa hiyo mpango thabiti nao sema, ndugu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, uendane pia na muda wake halisi. Kwamba nikigawanya naona hizi hesabu ziko ndani ya uwezo wangu. Mambo mengine unabaki unamuomba Mungu kwamba waliosoma physics kule wanasema if things remains constant. If things remain constant, kama vitu vinabakia kama vilivyo, kwa maana kwamba kama sitaugua, kama sitopata shida. Lakini sasa hayo unamuomba Mungu. Kwa sababu nimesema hapo kila mmoja na imani yake. Unaomba Mungu kwamba Mungu, mimi nataka nifikie mipango hii, niepushie na malazi, niepushie na mikosi na balaa na vitu vingine. Naam, kwa hiyo na Mwenyezi Mungu unapomuomba kimsingi anakusikia. Lakini kimsingi iwe ni mipango thabiti ambayo inafikika. Kama nilivyosema, weka mpango, gawanya, una mipango ambayo ukiigawanya unaona kabisa inafikika. Ibakie tu ni kazi kwako kwamba kuweka bidii, lakini pia kufanya pengine kama ni kujifunza jambo hilo ambao unataka umeliwekea mpango wa kulifikia, kwamba nikifanya bidii pengine ya kujifunza ama na kulielewa vizuri, lakini naamini ninaweza kulifanya, naweza kulifikia. Iwe ni mipango ambayo kimsingi una uhakika unaweza kuitimiza. Hii ndio maana yangu kubwa. Usiweke tu mpango ili mradi umeweka. Weka mipango ambayo ina uhalisia ndani yake. Pamoja na kwamba umeweka, lakini iwe ni mipango ambayo kimsingi kama navyosema unaweza ukaifanikisha. Kama nilivyosema, kama mambo mengine yatabakia kama yalivyo. Lakini hizo ni mbinu 12 ambazo zitakupelekea katika mafanikio yako. Mbinu hizo 12, pengine kwa kuzitaja kwa haraka haraka, sio katika mlolongo pengine ambao ni sahihi, lakini nimesema anza kidogo, kubali kukua, kuwa na akiba wakati wote. Nikasema yachukulie mambo kwa urahisi, sema na cheka mwenyewe. Nikasema jipe likizo, kuwa na akiba wakati wote. Nikasema jifunze kuishi leo. Nikasema sema na cheka mwenyewe, lakini nikasema jifunze kujali, lakini pia nikasema furahia yale uliyoyapata. Lakini pia nimesema usijaribu kuweza kila kitu. Stick kwenye jambo moja, usijaribu kuweza kila kitu. Lakini nikakwambia jifunze kutafakari, na mbinu nyingine nikakwambia ni kuweka mipango thabiti. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mbinu hizi 12 ukizizingatia, ninakuhakikishia kwamba kwa hakika Utapata kufikia kwenye malengo yako. Mbinu kama nilivyosema, jifunze pia kujali watu wengine. Usiwe ni mtu naye wakanyaga watu wengine katika shughuli zako. Ni uwe ni mtu ambaye unayachukulia mambo kwa urahisi. Don't take things too serious. Lakini kama nilivyosema, jipe likizo. Kuwa ni mtu unaweza kupumzika. Unaweza kujipa likizo mwenyewe ukapumzika katika mambo yako, basi inakujengea ile hali na morali unaporudi kazini kwenye shughuli zako ama kazi zako, basi unakuwa na nguvu mpya. Na wakati mwingine rais wetu aliye wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewahi kujisemea wakati mmoja akasema hali mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Kwamba yani unapopumzika unapata hivyo vitu, hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya, lakini unajenga pia na afya ya akili, kwa sababu unapobadili mazingira, unaenda mahali unaangalia vitu vya tofauti, basi nikuhakikishie ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba inakujengea ile hali ya kujiamini unaporudi katika shughuli yako. Lakini pia inakujengea unapojipa likizo. Ni kama nilivyosema, wenzetu kutoka Ulaya wanatoka huko wanakuja kwenye nchi zetu hizi, ni kwa sababu wanayo ratiba hiyo ya kwenda likizo baada ya shughuli zao. Na hiyo nikwambie ndugu msikilizaji wangu, itakuhimiza kuitimiza mipango yako kwa wepesi zaidi, kwa sababu hautakuwa na muda wa kupumzika, kwa sababu unajua kuna muda ambao nitautumia kwenye likizo zangu. Kwa hiyo sasa utajitahidi, utajihimiza kufanya mambo yako kwa wakati na kwa muda. Hautakuwa na muda wa kulala, hautakuwa na muda pengine wa kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu unajua pengine ikifika mwezi wa 8 mimi naenda likizo au naenda kupumzika mahali. Kwa hiyo utafanya mambo yako kwa weledi, lakini kwa uchangamfu, lakini pia itakusaidia kuyatimiza kwa wepesi, kwa sababu utakuwa unajua unafanya mambo yako kwa muda maalum, kwa sababu hapa katikati pia unajua lazima uende kupumzika. Lakini kama unajua mimi nao muda tu wa kufanya wakati wote, saa zingine unafanya kwa kulegea. Kwa nini? Kwa sababu hauna kitu ambacho kinakupressurize hapa katikati. Kwa hiyo unapojifunza kupumzika, ina maana hiyo kwamba unajua wakati ule ambapo nitakuwa sipo, nimeenda kwenye likizo yangu, sasa natakiwa mambo mengine niyapeleke kwa muda ambao unastahili, ili ule muda ambao nitaondoka kwenda kwenye likizo yangu basi nisiwe nimepoteza jambo. Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo katika zile 12 nilizozisema, na najaribu tu kukukumbusha. Lakini kama nilivyosema, jifunze pia kutafakari, tafakari mambo yako, yachukulie mambo kwa urahisi kama nilivyosema, usijaribu kuweza mambo yote. Jikite kwenye jambo moja ambalo una uhakika, una weledi nalo, kama nilivyosema. Ishi leo pia, usiishi kwa ajili ya mambo ya jana. Watu wamekuumiza jana, usiendelee kuwabeba moyoni, waachilie ili leo uendelee kuitengeneza kesho ya leo yako vizuri. Na kesho inatengenezwa na leo. Kwa hiyo kesho itatengenezwa na leo kwa kufanya mambo leo. Fanya mambo leo, achana na ya jana. Achana na kujifariji kwamba nitafanya kesho. Hauwezi kuifikia kesho. Kwa hiyo fanya leo, kwa sababu ndiyo siku pekee ambayo unayo. Umekula hasara ya mambo yako katika shughuli zako unazofanya, sawa. Mwambie Mungu akupe moyo wa subira tena na uanze tena leo, na kwa hakika mimi nakwambia utajikuta unafanikiwa na unayasahau yaliyopita. Kwa hiyo mwisho wa siku ukifata kanuni hizi pamoja na kuwa na akiba na kwenye kuwa na akiba, nimekuambia ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba ni akiba ya mambo yote, akiba ya pesa, lakini pia na akiba ya mahusiano, akiba pia ya maneno. Unakuwa na akiba ya maneno. Usiwe ni mtu ambaye unaweza kuzungumza maneno magumu kwa watu wengine, alafu kesho na kesho kutwa yale maneno uliokuwa unayazungumza kesho yakakuhukumu, au yakakupa wakati mgumu katika kuyaelekea mafanikio yako au malengo yako. Kwa hiyo jifunze kuwa na akiba, jifunze kuwa na akiba ya kila kitu unachokifanya. Jiwekee akiba, jiwekee akiba hata ya wema. Hata wema wanasema wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kwa hiyo jifunze kujiwekea akiba katika mambo yote. Iwe ni kwenye pesa, ni jambo la msingi na la maana, kwa sababu kama una watoto umewekea akiba, basi kesho na kesho kutwa Mwisho wa siku utajikuta kwamba ni kama vile hautakuwa na mzigo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ulijifunza kuweka akiba kidogo kidogo, na mwisho wa siku itakusaidia mbeleni na kwenye mipango yako unayoiendea. Lakini kama nilivyosema, pointi nyingine ni kukubali kukua. Unaanza kidogo, lakini pia unakubali kukua. Unakubali kuendelea, unakubali kufanikiwa, unakubali kupiga hatua katika mipango yako uliojiwekea. Kwa hivyo hizo zote ni mbinu 12 ambazo kimsingi ukiziishi, naamini ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba huwezi kuacha kufanikiwa. Na pointi nyingine ni kuambia jifunze kuyafurahia yale uliyoyapata. Wale kwenye siasa utasikia watu wanasema, na ni kweli wanasema kwamba anayeshukuru anaomba tena. Anayeshukuru anaomba tena. Yaani kama unashukuru kwa machache uliyoyapata, manake ni kwamba ni sawa sawa na kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ninakushukuru kwa hiki ulichonipatia. Kwa hiyo hata yeye atakuwa na namna tena ya kukusaidia. Ni kama unamuomba tena kwamba akusaidie tena. Kwa hiyo jifunze kuyafurahia yale uliyoyapata, sio mpaka uje uyafikie malengo yako yote ndio useme yes, sasa ninayo sababu ya kufurahi. No, endelea kufurahi hata ukiwa katika njia ya kuelekea katika mafanikio yako. Yale machache uliyoyapata, basi nikuhakikishie ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba unapaswa kujifunza kuyafurahia. Yafurahie yale ambayo tayari umekwisha kuyapata katika kuelekea kuyafaniki kwenye malengo yako. Furahia yale ambayo tayari umekwisha kuyapata, kwa sababu kwa namna hiyo moyo huo wa shukrani na moyo huo na hiyo furaha yako itakujengea hali na morali nyingine zaidi ya kutamani kuendelea kuyatimiza malengo yako. Kwa hivyo jifunze kuyafurahia yale uliyoyapata. Hiyo itakujengea mtazamo mzuri wa kuendelea kufanikiwa zaidi na zaidi. Na kama nilivyosema pia kwenye pointi nyingine kwamba usiwe ni mtu ambaye unajaribu kuweza kila jambo. Nikasema nimekwambia kwamba kujaribu sio jambo baya, lakini kushikilia mambo mengi. Na huko nyuma pia tena nikukumbusha kwamba kuna video nyingine nimezungumza kwa nini ufanye jambo unalolipenda. Usifanye mambo yote tu kwamba kwa sababu unayaweza. Lakini fanya jambo unalolipenda. Mengine unaweza ukawa unayaweza kweli, lakini je, unayapenda? Ndio swali la kujiuliza. Fanya jambo unalolipenda. Sasa hiyo itakusaidia kuwa na ufanisi katika jambo hilo. Kwa hiyo usijaribu kuyaweza mambo yote. Huwezi kufanya hivyo kwanza, na haiwezekani. Hakuna binadamu duniani kote anayeweza kufanya mambo yote. Lazima ujikite katika mambo machache ambayo unaweza kuyafanya kwa ufanisi. Lakini mpaka hapo ninakushukuru kwamba umekuwa ni mfuatiliaji wetu mzuri wa chaneli yetu ya Mwaila Online, na ninakushukuru kipekee kwamba umeendelea kusubscribe, lakini kulike pamoja na kushare video zetu. Tunakushukuru kwa upendo wako mkuu ambao umeuonyesha, na sisi kwa kweli tunakushukuru maana unatuhimiza na unatupa moyo na morali wa kuendelea kufanya hivyo. Na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, hujasubscribe, hapo chini ya video yako kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, na wakati mwingine anakuwa meusi, lakini kama yameandikwa subscribe basi bonyeza maandishi hayo na utaendelea kupata video zetu zingine kadiri tunavyoziweka. Utakuwa unapata notification ama ujumbe wa kwamba kuna video nyingine mpya imewekwa kwenye chaneli ya Mwaila Online. Mpaka wakati mwingine, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuage mpaka ambapo Mwenyezi Mungu atatupa nafasi nyingine ya kuwa na video nyingine ama elimu nyingine katika mambo yanayohusu ujasiriamali, lakini na mambo mengine kadha wa kadha kama ambavyo chaneli yetu itakuwa inakuletea. Basi tukutane katika video zingine. Mimi nakuaga, mimi ni ndugu yako na mwalimu Ayubu Asalile Mwailamla kutoka katika chaneli ya Mwaila Online. Bye bye.
Yeah.
Zote njoni tumsifu Yesu, maana huyu Mungu wetu ametukuka sana. Watu wote pande zote njoni tumtukuze Yesu, maana Yesu wetu ametukuka sana. Hayupo mwingine tena mwenye sifa kama Yesu. Hey, hayupo mwingine tena stahiliye kupewa sifa, maana walipita mitume, manabii, hey, hao wote walipita, hakuna aliyekuwa kama Yesu. Yeye akija kwako hufanya mabadiliko makubwa. Yesu alipoingia kwangu alifanya jambo jipya, ndiyo maana ninaimba sifa zake Yesu. Hey, hey, hey. Ndiyo maana ninashangilia Yesu amenitoa mbali. Hey, hey. Ha. Hallelujah.
Hakuna aliye kama Yesu, kama Yesu, kama Yesu.
Oh, hakuna, hakuna,
Hakuna aliye kama Yesu, kama Yesu, kama Yesu.
no.
Hakuna aliye kama Yesu, kama Yesu, kama Yesu.
Hallelujah.
Hakuna aliye kama Yesu, kama Yesu, kama Yesu.
Hakuna, hakuna, yeye ni Bwana, yeye ni Mungu
Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu wa miungu.
ni Mungu zaidi sana, zaidi sana, chini ya mbingu,
Zaidi sana ni mfalme wa wafalme, chini ya mbingu na juu mwenye mamlaka. Zaidi sana ni mfalme wa wafalme, chini ya mbingu na juu mwenye mamlaka.
zaidi sana, chini ya mbingu, yeah.
Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwisho wa yote ni Yesu pekee.
Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, oh, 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 anayeweza kukufungua, mwenye funguo zote, yeah.
Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwisho wa yote ni Yesu pekee. Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, mwisho wa yote ni Yesu pekee.
Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka, oh, oh. Hayupo mwingine aliye kama huyu Yesu wangu, maana matendo yake Yesu hata nikieleza simalizi.